Makatibu wilaya, kata na tawi kutoka wilaya Ilemela mkoani Mwanza wa Chama cha Mapinduzi CCM wamekabidhiwa vifaa vya kutunza kumbukumbu kuelekea uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa vyenye thamani zaidi ya milioni 9. Zoezi hilo la ugawaji wa vifaa limefanyika katika ofisi ya CCM wilaya Ilemela mbele ya katibu wa Chama cha Mapinduzi Hassan Milanga, likisimamiwa na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula. Miongoni mwa makatibu wametoa shukrani kwa mbunge kwa kuwakumbuka na kutambua uwepo wao. Wameahidi watavitumia vyema na kuendelea kumpa ushirikiano.
Jina naitwa Daudi Amos Makowe, ni katibu wa CCM wa kata ya Bugogwa, na leo tulikuwa na ajenda na mbunge ambayo kwa msingi ametuita kwa ajili ya kutugawia vifaa kwa ajili ya ofisi zetu za matawi na kata kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Binafsi mimi kama katibu wa kata kwa kushirikiana na makatibu wangu wa matawi tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge na Mneki Taifa kwa shughuli zake anazozifanya za kujenga chama, lakini pia kujenga maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na wilaya yetu ya Ilemela. Tunaendelea kumshukuru na kumpongeza. Amekuwa ni mwanamke shupavu, kiongozi shupavu na mbunge shupavu kwa namna anavyojitanabaisha na kujitanua katika shughuli za.
Majina naitwa Neema Pascale Kapela, natokea kata ya Nyamongolo, tawi la Bujimile. Mimi kama katibu nimefurahi sana kwa mwaliko huu wa ndugu mbunge mheshimiwa kutualika kwa kutambua uwepo wetu, maana sasa hii imetupa heshima kama mimi katibu, ni nafasi ya kipekee sana. Nadhani sio kwamba wilaya zote wanafanya hivi, lakini sisi kama makatibu, mheshimiwa ameona uwepo wetu ndio maana ametualika. Na pia tunashukuru kwa kutupatia msaada kwenye utendaji wetu wa kazi. Tunapoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, anajua kwamba tutakuwa na kazi ngumu ya kufanya na vifaa vitahitajika.
Katibu wa CCM wilaya Ilemela Hassan Milanga waasa kutumia vifaa hivyo katika zoezi la uchaguzi kwa lengo la kutunza kumbukumbu.
Mtapewa vifaa vya kuandikia vya kutumika ofisini kwenye kipindi chote kile cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Anajua kwamba kazi mnayoifanya ni kubwa, inahitaji makaratasi, inahitaji kalamu, inahitaji mafaili. Na wenye mafaili ni akina nani? Ni makatibu, maana hao ndio waandishi wa vikao vyetu. Vifaa hivi tunaomba mkavipokee na mkavifanyie kazi.
Mbunge Dr. Angeline Mabula amewakumbusha vitu muhimu vya kuzingatia katika zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na kuelekea uchaguzi wa wenyeviti wa mitaa.
Nataka kusema ni kwamba nyinyi kwenye matawi yenu, nyinyi ndio ambao mmebeba mabalozi wa mashina katika maeneo yenu, na ni nyinyi ambao mnatakiwa pia kuchukua juhudi za kuweza kufanya uhamasishaji wa watu wengi kujitokeza. Tunatambua balozi analo jukumu lake, lakini balozi ni anatakiwa kuunganishwa na wewe katibu tawi. Sasa lazima tunapotoka hapa tuweze kujua mabalozi wetu tulionao na kuweka mikakati ambayo tutakuwa tumekubaliana katika vikao mbalimbali. Kwenye swala hili la uhamasishaji, kama katibu haujachangamka, tukasubiri serikali ifanye kazi hiyo na sisi ndo tunatafuta dola, tutajikuta tumekwama kwa sababu ya watu kutojitokeza. Lakini lingine, tunao vijana ambao sasa hivi wana miaka 17 na huu uboreshaji unafanyika kwa ajili ya uchaguzi wa 25. Kwa hiyo kama leo ana miaka 17, leo anatakiwa aende akaboresha, kwa sababu kufika Oktoba mwaka kesho atakuwa ameshatimiza miaka 18. Hapata kuwa tena na uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo tuwahamasishe vijana wetu, iwe ni mashuleni, iwe ni wapi, wale ambao wana umri wa miaka 17 waende wakajiandikishe sasa. Mhamiaji ambao mwanzo hakuwa mkazi wa Bugogwa au hakuwa mkazi wa Kirumba, lakini sasa amehamia, huyo naye anatakiwa aende akaboreshe daftari lake, kwa sababu kama hataboresha hatapata nafasi ya kumpigia kura diwani wake. Ataweza kupiga kura ya rais na ya mbunge, lakini kama pia sio wa wilaya hiyo, tuseme katoka labda Kirumba kahamia Nyamongoro, Huyo anaweza akapiga kura, lakini kama ametoka wilaya nyingine na kitambulisho chake na hajaboresha, hatampigia kura diwani, hatampigia kura mbunge, atapiga kura ya rais tu. Katika ujazaji wa fomu kwenye kugombea, tunatambua kuna viti maalum ambavyo vipo vimetengwa. Kwenye serikali za mitaa, kwa wale wajumbe ambao ni wajumbe wa serikali, kuna viti viwili vimetengwa kwa ajili ya wanawake. Vile viti vitatu vinavyobaki sio vya wanaume. Vile viti vitatu vinavyobaki vinagombewa wanawake na wanaume. Na ndio maana hata kwenye ubunge kuna wabunge wa viti maalum, kuna madiwani wa viti maalum, lakini bado tuna wabunge wanawake kwenye majimbo, tuna wabunge wanawake, tuna madiwani wanawake kwenye kata. Kwa sababu tu ya mchakato, zile za viti maalum zinabaki kama zilivyo, lakini huku tunakwenda kugombea wote. Kuna baadhi ya makatibu tawi na makatibu kata huwa mnakuwa na ile haja ya kuzuia watu, nyinyi vya kwenu viwili tayari, hivi sio vya kwenu. Haipo hiyo.
Ikumbukwe kuwa mwaka 2019 mbunge aligawa vifaa hivyo na leo hii amefanya mwendelezo wa zoezi hilo. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.